Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Na Roho Mtakatifu kakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, kafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Lazima utengenezwe. Ninaamini kwamba mafundisho yatakubariki na utakapochukua hatua na kuyakubali, maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa. Lakini pia kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha wale unaowapenda, marafiki zako unaowapenda, washirikishe mafundisho haya ili na wenyewe wabarikiwe pia, maisha yao yabadilike. Na ukifanya hivyo Mungu atakubariki, atakuinua, kwa sababu tutakuwa tunaendelea kufanyika, tutakuwa tunashirikiana pamoja na mimi kuwasaidia watu wengine kuinuka kwenye maisha yao. Mungu akubariki sana. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Lazima utengenezwe. Kuna watu ambao wanatamani kwenye maisha, kuna watu ambao yamkini unatamani kuwa kama wao. Kuna watumishi ambao yamkini unatamani kuwa kama wao. Kuna wafanyabiashara ambao unatamani yamkini kuwa kama wao. Unatamani kuwa kama wao. Lakini hujui mchakato waliopitia. Hujui mpaka umefikia hivyo walivyo, wamepitia mangapi. Unafurahia tu kuona matokeo, unafurahia tu kuona matunda, lakini hujui namna ambavyo wameweza kufika hapa walipo. Namna ambavyo wameweza kufika hapa walipo. Iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote lile. Hawakufika hivi hivi tu. Hawakufika hivi hivi tu. Vivyo hivyo huyu Mungu tunayemtumikia, kabla ya kutuinua, kabla ya kutuifikisha hatua fulani, anatupitisha kwenye darasa, anatupitisha kwenye tanuru, anatupitisha kwenye matengenezo. Hakuna mtu hata mmoja aliyeinuliwa unayemwona kwamba ameinuliwa kwenye huduma, ameinuliwa kwenye biashara, ambaye kupitia kwenye matengenezo. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Na ndio maana ni vema kujiuliza, mtu mpaka amefika hapo alipo, amepitia mangapi? Kwa sababu hicho unachokiona ni kitu ambacho unakiona tu kwa, unaona tu matunda, lakini hujaona mchakato aliopitia mpaka amefikia hapo alipo. Na changamoto ni kwamba matengenezo yanaweza kuwa yamejaa maumivu mengi. Yanaweza kuwa yamejaa maumivu mengi. Na ndio maana tunaposoma kwenye Zaburi 38:19 anasema mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humuokoa na hayo yote. Kwa kuna wakati ambapo utapita kwenye mateso, kuna wakati ambapo utapita kwenye kudhihakiwa, utatukanwa, utasema vibaya, lakini yote ni katika mchakato wa matengenezo. Mchakato wa matengenezo. Ili kuona keki nzuri, keki tamu, watu wengi wanaifurahia, kumbuka imepita kwenye mchakato. Kuna hatua ambapo ilipitwa kwenye oven, ilipitishwa kwenye moto. Sasa wewe unaanza kufurahia keki unayoiona, lakini kuna mchakato mpaka uliopelekea mpaka hiyo keki ikapatikana. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Lazima utengenezwe. Hakuna mtu hata mmoja aliyeinuliwa ambaye hakupitia matengenezo. Na watu wengi ambao yamkini hawajainuliwa, hawajafanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, kwa namna moja au nyingine inawezekana hawakuwa tayari kutengenezwa, kwa sababu matengenezo wakati mwingine yamejaa maumivu, yamejaa mateso. Watu waliofanikiwa kwenye eneo fulani fulani walijinyima vitu vingi, walijinyima usingizi. Wakati watu wengine walipokuwa kwenye starehe, wakati watu wengine walikuwa wamelala usingizi, yeye alikuwa yuko macho. Sasa wewe unaona matunda, unaona matunda, huoni hizo adha alizopitia mpaka akawa hivyo alivyo sasa. Tunaposoma kwenye Yeremia 18:1 mpaka 10, tunaona jinsi ambavyo nabii Yeremia alionyeshwa, alipelekwa kwa mfinyanzi.
Na Mungu akaanza kumtazamisha jinsi ambavyo yule mfinyanzi alichokuwa anafanya. Alikuwa anaendelea kufinyanga kufinyanga, alikiona kwamba kuna kitu hakijakaa vizuri, anabomoa, anafinyanga kwa upya. Mungu anafananishwa na mfinyanzi. Mungu ana uwezo wa kukufinyanga na kukufanya yeye anavyotaka. Lakini katika mchakato wa kufinyangwa inaweza kuwa kuna maumivu makubwa, kuna mateso, kuna kukataliwa. Lakini yote ni katika mchakato wa kutaka wewe kukuinua. Kwa Yeremia 18:1-10, Yeremia alikuwa anatazamishwa, anaonyeshwa mfinyanzi jinsi ambavyo anafinyanga kitu chake. Akiona kwamba kuna kitu hakijakaa vizuri, anabomoa tena, anaanza upya, anaanza kukifinyanga kwa upya mpaka kitakavyotokea vile ambavyo yeye anataka. Kuna mtu ambaye Mungu anataka kumtumia, lakini ili aweze kukutumia anahitaji kukutengeneza, anahitaji kukufinyanga na kukufanya jinsi yeye anavyotaka. Tatizo, watu wengi hawako tayari kupitia matengenezo. Watu wengi hawako tayari kupitia mchakato. Wanataka njia ya mkato. Wanataka njia ya mkato. Hakuna mafanikio ya kudumu ambayo yanapatikana kwa haraka. Mafanikio yote ya kudumu yana mchakato. Na ndio maana tunaposoma kwenye Mithali inasema kwamba mafanikio kwa mpumbavu yatamwangamiza. Yatamwangamiza. Kuna watu wengine ambao walifanikiwa kabla ya kutengenezwa, saizi ni maskini wa kutupwa kwa sababu hawakupitia matengenezo. Kuna watu wengine ambao walianza vizuri na Yesu, lakini kwa sababu hawana msingi mzuri wa neno, walipofanikiwa kwa jinsi ya kimwili, wamemwacha Yesu. Wamemwacha Yesu. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Ni kweli unatamani kuwa na mafanikio makubwa. Je, uko tayari kupita mchakato? Upo tayari kutengenezwa? Upo tayari kufinyangwa? Upo tayari kufinyangwa? Chochote ambacho Mungu anataka kukitumia lazima akitengeneze. Kabla Yusufu hajawa waziri mkuu, alipita kwenye majaribu mengi. Alikataliwa na ndugu zake, akasingiziwa kwa nyumba ya Potifa kwamba amembaka, akatupwa gerezani, alafu baada hapo akawa waziri mkuu. Lakini kuna mateso mengi ambayo amepitia kabla ya kuwa waziri mkuu. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Usipokubali kutengenezwa, usipokubali mchakato, unataka vitu kwa njia ya mkato, hautaweza kufika kule ambako unatamani kufika. Mafanikio yoyote ile yana gharama. Kuinuliwa kokote, kuinuliwa kwenye huduma, kuinuliwa kwenye biashara kuna gharama. Kuna vitu vingi ambavyo utahitaji kujinyima wakati mwingine. Nimesema kwamba unahitaji kujinyima usingizi. Watu waliofaulu kwenye masomo yao sio kwamba wamepata hiyo division 1 kwa kulala usingizi. Yamkini kuna siku ambazo walikesha. Wakati watu wengine wameenda kwenye disco, waliopata zero wameenda kwenye disco, wenyewe walikuwa wanakesha wanasoma. Wanakesha wanasoma. Hakuna njia ya mkato kwenye mafanikio. Kabla ya kuinuliwa lazima upitie matengenezo. Wote waliofanikiwa kwenye biashara, kwenye huduma ni watu ambao walipitia matengenezo. Narudia tena, matengenezo yanaweza kuwa na mateso. Yanaweza kuwa na mateso. Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima viondoke ndani yako. Yamkini una hasira sana, yamkini una mvivu sana. Lazima kuna vitu lazima viondoke ili uweze kuinuka. Vinginevyo ni vigumu sana kuinuliwa. Lakini tunaposoma pia kwenye Danieli 1:3-6, wakati wana wa Israeli walipokuwa Babeli, Mungu aliwaita vijana. Mfalme alisema kwamba nitafutieni vijana. Vijana ambao watakuja kukaa na mimi kwenye ufalme. Watakuja kukaa na mimi kwenye watakuwa karibu na mimi. Na katika hao walikuwepo Daniel, Hanania, Azaria, ni moja ya vijana waliochaguliwa. Lakini kabla ya kukaa na mfalme ilibidi wafundishwe, watengenezwe kwa muda wa miaka 3. Miaka 3 ilikuwa ni miaka ya matengenezo kabla ya kukaa kwa mfalme.
Kabla ya kukaa karibu na mfalme, kabla ya kuinuliwa, lazima utengenezwe. Kwa kabla Danieli, Azaria, Hanania hawajakaa jirani na mfalme, ilibidi watengenezwe kwa muda wa miaka 3. Miaka 3 ilikuwa ni miaka ya matengenezo kabla ya kuinuliwa na kukaa na mfalme, kuwa washauri wa mfalme, kuwa watendakazi wasaidizi wa mfalme. Ilibidi watengenezwe, wakae watengenezwe kwa muda wa miaka 3. Miaka 3. Miaka 3. Ndipo wawe wamequalify, wapate sifa za kukaa karibu na mfalme. Kwa kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Hakuna mtu ambaye ni daktari ambaye hakutengenezwa. Alipita kwenye mikono ya walimu tofauti tofauti, kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Amepita kwa watu ambao walikuwa wanamtengeneza. Na wakati alipokuwa kwenye matengenezo alikuwa haishi anavyotaka, alikuwa anaishi sawasawa na hao wanaomtengeneza wanavyotaka. Na ndio maana baadaye amekuwa daktari mzuri, amekuwa injinia mzuri, lakini alipita kwenye matengenezo. Alipita kwenye matengenezo. Kwa kabla Daniel, Hanania, Azaria pamoja na wenzake hawajakaa karibu na mfalme, ilibidi wapite kwenye matengenezo ya miaka 3. Wanolewe kwa muda wa miaka 3, na ndipo waweze kukaa karibu na mfalme. Waweze kukaa karibu na mfalme. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Tunaposoma kwenye Mathayo 4:19, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nifuateni nanyi mtakuwa nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Alikuwa anawaambia hawa mitume ambao walikuwa ni wavuvi wa samaki. Akasema nifuateni, anawaambia kina Petro, nifuateni mimi, mimi nitawafanya, mimi nitawatengeneza muwe wavuvi wa watu. Hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Na Yesu akawatengeneza wanafunzi 12 muda wa miaka 3 akawatengeneza. Na ndipo ambapo wakaanza kufanya kazi kubwa. Petro kivuli chake kilikuwa kinaponya watu. Aliposimama siku ya kwanza tu kuhubiri Injili, watu 3,000 wakaokoka. Watu 3,000 wakaokoka kwa sababu alikuwa amepitia matengenezo. Yesu aliwatengeneza, aliwafundisha, aliwanoa. Alipojiridhisha kwamba hawa tayari wamekwisha kamilika, akasema sasa mimi naondoka. Kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma. Enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Amini na kubatizwa ataokoka. Lakini walipitia wanafunzi 12, mitume 12 walipitia matengenezo ya miaka 3. Na ndipo Yesu alipojiridhisha kwamba sasa hawa wanaweza kufanya kile ambacho nilikuwa nafanya. Yesu akaondoka. Na ndio maana mpaka leo tunahubiri habari zake. Wakina Paulo walitengenezwa mpaka wakati walikuwa na pesa, wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huko, kwa sababu walikuwa wamepitia matengenezo. Kabla ya kuinuliwa lazima utengenezwe. Matengenezo yanaweza kuwa na maumivu. Yamkini unapita kwenye mateso saizi, yamkini unapita kwenye magumu saizi. Nikwambie usikate tamaa. Upo kwenye matengenezo, upo kwenye matengenezo, upo kwenye matengenezo. Usikate tamaa, songa mbele, ilinde imani, piga vita vilivyo vizuri na vya imani. Usikubali kukata tamaa. Upo kwenye matengenezo. Hayo matengenezo ndio yatakayokusaidia uwe na mafanikio ya kudumu, uwe na mafanikio ya kudumu. Watu wengi ambao mafanikio yao yamekuwa wanaitwa kwamba walikuwaga tajiri, walikuwaga hivi, yamkini hawakupitia kwenye matengenezo vizuri. Lakini matengenezo haya yanakuandaa utakapoinuliwa, unakuwa umeinuliwa moja kwa moja, hautarudi nyuma tena. Ni watu wangapi ambao saizi yanaonekana na mafanikio yanatukana watu? Hao ndio watu ambao wako kwenye orodha ya watu ambao walikuwaga, walikuwaga, walikuwaga. Kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kufundishwa. Kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kuimarishwa ili utakapofanikiwa mafanikio hayo yawe ya kudumu. Yawe ya kudumu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, Usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza kuwashirikisha watu wanaopenda mafundisho haya ili waweze kunufaika kama ambavyo wewe umenufaika. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Bwana wa mabwana anayekujua kutoka ndani mpaka nje akufinyange na kukufanya kama wewe, kama yeye apendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kukaa katika matengenezo, neema ya kukubali kupita mchakato, hiyo neema na iwe juu yako katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapita kwenye magumu gani, tambua kwamba uko kwenye matengenezo. Usiondoke kwenye matengenezo, usiondoke kwenye hilo darasa, kubali kusonga mbele, stahimili, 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 maana utakapostahimili na ndipo kuinuliwa kwako kutakapodhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana na kufinyange na kufanya kama upendavyo, na neema ya kustahimili unapopita kwenye matangazo, kwenye matengenezo, hiyo neema na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.